Kweli imekuwa ni siku ya kihistoria kwa wanachama na wapenzi wa Young Africans, lakini pia viongozi chini ya Dr. Mshindo Msolla. Imekuwa ni historia na leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, jambo limeisha salama. Wanachama kwa 100% kupitisha mabadiliko haya inaonyesha kwa namna gani walikuwa na shauku ya kwenda kwenye mabadiliko, na sisi kama viongozi we're very proud of what we have done, kile tulichokifanya kwa ajili ya klabu yetu, naamini kitakuja kukumbukwa siku moja. Nashukuru kwa pongezi hizo, lakini kinachofuata hapa katika sisi utaratibu wetu tuliishia kwenye kuleta mapendekezo ambayo muidhinishaji mkubwa ni mwanachama, na leo wanachama wameidhinisha. Tukitoka hapa sasa tunaondoka na baraka zote, tunakwenda kutengeneza sasa mpango mkakati wa jinsi gani tutakwenda kufanya implementation ya haya. Itakuwa ni mapema mno kusema ni muda gani utahitajika kumaliza vitu vyote, ingawa kuna hatua kadhaa ambazo zinapaswa kufanyika. Ukija katika yale maeneo matatu ya transformation yetu, eneo la kwanza la umiliki wa club. Kwa maana hiyo katika mfumo wetu tuna mfumo ambao unakwenda kufungua kampuni. Kwa hiyo ni process mojawapo. Lakini eneo la pili ni la structure ya uongozi. Tunakwenda pia kutengeneza mfumo wa uongozi. Lakini la tatu kuna fan engagement. Kama alivyoeleza pia mwenyekiti hapa, taratibu tumezifanya za kuwapata wazabuni ambao watafanya utengenezaji wa kadi za wanachama na mashabiki, ambazo kadi hizo tutaeleza wiki ijayo. Tumeshakubaliana na kampuni ambayo itakuja kufanyia kazi na tutasaini makubaliano wiki ijayo. Kampuni hiyo itakuwa na mamlaka ya kutengenezea kadi zenye utambulisho wa wanachama na mashabiki. Kwa hivyo kazi ni kubwa ya kuanza kuifanya, lakini hatuwezi kusema itachukua muda gani. Kwa hakika leo ni siku ya kihistoria kwangu na kwa wana Yanga. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini kwa shukrani za kipekee kabisa zimwendee Mr. Ghalib Said Mohamed ambaye ni mkurugenzi wa GSM, kwa yeye pia jitihada zake kubwa ambazo ameziweka kwenye kujenga klabu hii. Mabadiliko haya yamefanyiwa kazi sana na ni mabadiliko ya kisasa na mabadiliko ya kisomi, na pia tumepata ushauri mkubwa kutoka kwa kampuni ya La Liga. Kupitia hapo gharama ambazo Mr. Ghalib alizilipa kwa La Liga leo hii zinakwenda kufanya mchakato huu kuwa hauna ukakasi kabisa. Ni mfumo ambao mtu yeyote akielezwa, na ndio mfumo ambao unafanya kazi kwenye dunia kwanza. Vilabu vingi vinafanikiwa kwenye mfumo huo. Kwa hiyo nimpongeze sana pia Mr. Ghalib, lakini pia wanachama na mashabiki wa klabu ya Young Africans kwa maamuzi yao ya kishujaa. Lakini nipongeze pia kamati ya mabadiliko chini ya Alex Ngongolo, kamati ya katiba na sheria chini ya Raymond Wawa, lakini pia nimpongeze mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla na kamati yake ya utendaji. Maamuzi bado hatujayafanya kwamba tutanunua share kiasi gani Young Africans, na maamuzi hayo siwezi kuyazungumzia sasa hivi. Kama nilivyosema, hatujafanya maamuzi yote. Nia kubwa ilikuwa ni kufanya klabu ya Young Africans iende kuwa stable yenyewe as a club financial kupitia wanachama wake, lakini pia kufungua milango ya wawekezaji. Kwa hiyo baada ya mapitisho haya sasa ya wanachama, ndipo hapo nafikiri discussion ya kwamba GSM watakuwa na haja ya kununua share kiasi gani yatafuata.